Mzee kifo ambaye alikufa ni kifo ambaye ilipangwa na mtu ambaye alipanga ni mtu tu wa ndani kabisa kwa familia, na sitamtaja kwa saa hii sababu unajua kuna wengine hapo mioyo yao ni nyepesi na kidonda ndio imeanza kupona tena, ukisema usumbue tena, lakini mtu ambaye alihusika ni mtu alihusika. Na yuko na hata mwenyewe nitamleta hapa akiri mbele yao kwamba ni yeye alihusika.
Tunaenda.
Wewe toka hapa, si kwako.
Hakuna mahali tunaenda.
Hapa ni kwa bradako na kwangu.
Hatuendi. Napiga simu saa hii saa hii ukujue.
Hii ni nyumba ya mume wangu, si nyumba yako.
This is nonsense. Nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, si ufanyie huko nje.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Toka nje.
Na una record. Hakuna mahali naenda.
Wewe unatuwestia time.
Usishike mtoto.
Wewe unafanya kazi na masaa wewe toka.
Hakuna mahali naenda. Na tumesema hakuna mahali tunaenda.
Toka ama utapanda kitanda.
Naenda.
Wewe utapanda
Napigwa.
Utatoka,
kitanda.
Napigwa,
utatoka.
Wewe toka ama utapanda kitanda.
napiga sitoki. Tumesema sitoki.
Haya toa nguo, wewe basi toa. Wewe toa.
Tapiga simu mkujue saa hii.
Wewe toa nguo.
Tapiga simu mkujue saa hii.
Wewe hadi una shughuli hapa.
Wewe una nini?
Tapigiwa simu,
Unafanya
Wewe na unainua inua nini wewe?
tapiga simu kujua saa hii saa hii.
Huyu ni nani huyu?
Mimi sina shida, mimi sina shida.
Hadi mnanuka.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, kwa mtu mwenye tumekuwa tunangoja kwa muda mrefu sana, tuko naye hapa, daktari amefika. Na ni mtu anakuanga na shughuli. Nimejaribu kumtafuta, nimejaribu kumfikia kwa muda, lakini hakuwa anaweza kupatikana hivyo haraka, lakini tunashukuru Mungu leo tuko naye hapa ili tuweze kuongelelea hii maneno iko hapa, issue iko hapa, tuone kama itaisha. Ya daktari uko aje?
Niko salama. Unajua hata vile umenitafuta, najua nimekukosea, nimekuwa busy kidogo, hata ndio nimefika leo asubuhi na nikaona nisikuangushe, nikuje tu moja kwa moja sababu hata watu wengi wameningoja sana. Nimeacha kazi mingi sababu nikaona ukaniambia kuna mtoto hapa ambaye anahitaji kusaidiwa arudi shule, na vile uliniita tu nikaona nikuje nikusaidie, na naamini vile nimefika tutasaidiana na haki itapatikana.
Asante sana. Ya, tuko hapa na mtoto wa shule mwenye anafaa kuwa shuleni. Mtihani kama venye unaelewa, mtihani inakaribia, na kulingana na maneno iko hapa, kama haijaisha bado ama kama tujajua venye inafanyika, huyu mtoto ana akili ingine yenye ataenda nayo shuleni. So ndo maana nilikuwa na insist nikwambia ufike ufike ufike. Ya, lakini nashukuru kwa hapa. Ya, habari yako nani Simon?
Niko poa.
Poa.
Yes.
Faith uko aje?
Niko poa, endelea poa.
Uko poa. Asante. Uko aje Chris?
Hadi mimi niko poa.
Uko poa.
Ya, shukuru Mungu.
Okay. Asante sana. So nani Simon, nilikuelezea kwamba kuna mtu nitakutafutia na ni huyu mtu nitaamini kwamba akifika kwa hii issue anaifanyaga inakuwa nyepesi, na ni huyu, msiogope ni nani, mkaona amejifunika labda mkakuwa na uoga. Ya, ni mtu mwenye anaweza tusaidia kwa hiyo issue. So, unaona ule kiburi yenye yule mama alikuwa nayo, tukisema tunaenda hivyo hivyo tu labda tunaweza kosa kuweza sisi wenyewe. Lakini daktari akiwa hapa mambo mengine itakuwa sawa.
Sawa.
Ya, so daktari, kwa issue iko hapa, labda Simon mwenyewe atakuelezea kitu ilifanyika. Unajua ni vizuri sana kuguzie. Najua mwenyewe ushaona mambo yako venye naenda, lakini vizuri sana pia uguziwe. Simon, ninakupa nafasi, nilikuwa napenda uelezee daktari kitu yenye niliendelea, labda ajue venye anaweza tusaidia.
Yes, daktari mambo. Mimi naitwa Simon. Ni yake ya Fei na Chris. Sasa tumekuwa na issue. Fei ni yatima, tunasema for now ni yatima, hana baba na mama. Mama ndiye alimtangulia, halafu baba akafuata. Sasa wamekuwa na mama wa kambo anaitwa Shiro. Sasa amekuwa akiwanyanyasa, maisha haijakuwa mzuri after baba yao kukufa. Msichana amekaa miezi kama 5 hivi hajaenda shule. Ninafaa ende kufanya mtihani wa KCSE, unajua imebaki almost one month. Aende afanye mtihani. Na Chris inafaa aende university na hajaenda university bado ako tu nyumbani. Na mali iko city haiko. Hiyo mali hiyo mwanamke ndiye ameikalia, ambao ni mama yao wa kambo, mpaka hata aliwafukuza wako nyumbani kwenye alikuwa anaishi wako kwangu. Sasa nilikuwa nataka, niliongea na Binai hapa akaniambia utanisaidia kuleta, akaniambia hiyo mambo tukipeleka kwa malawyers kwa serikali, jua serikali iko very corrupt. Sasa inaweza hata hao malawyer wanaweza kuja wanunuliwe. After kununuliwa tio hizo vitu za ndugu yangu ziishie hapo. Sasa ameamua kunisaidia kuleta daktari na ameniambia daktari ashasaidia wengi, itakuwa ni issue tu atanisaidia haraka haraka kuhakikisha haki ya watoto imerudi na wamekaa maisha poa na wamerudi shule, kina maisha yaendelee poa.
Mimi hata kulingana na vile huyu kijana alikuwa ameniambia, najua mi ukinipigia tu simu hivi na naanza kuona vile hali iko na naamini mtasaidika, ingawa kuna mambo ambayo imejificha hapa ndani na mengine yatakuja kuwashangaza huko mbele baadaye. Lakini kwanza kabisa ningependa nikupe pongezi, sababu wewe naona ni kijana ambaye una bidii sana, ni kijana ambaye umesimama na hii familia na umeamua kuwasaidia. Nakupa pongezi sana kwa hiyo kazi na uendelee na huo moyo, sababu naona umesimama na hii familia sana na umeamua kuwapigania mpaka haki yao ipatikane, na naamini vile nimefika hapa haki itapatikana, sababu huyo mama nikiangalia naona ni mtu ambaye naye ameenda kujipanga. Hata wakati mlikuwa na yeye akitoka hapa alienda kujipanga, sababu ameona wewe peke yako ndio unaleta kichwa na amekuplania mambo ingine mabaya sana. Ndio maana nakuambia uzidishe kwa maombi na kila kitu itakuwa sawa.
Mi daktari, kama amempangia kitu mbaya, nilikuwa naomba pia umwangalie kwa sababu yeye ndiye ako na hii familia saa hizi. Hata ikiwezekana kama kunaweza kuwa na kinga unaweza mpa ili hata akiweza kufanyia kitu mbaya isimfikie tafadhali.
Ah, hiyo haina shida, hiyo mimi nimesimama na yeye na kila kitu nikifika hapa hakuna kitu yoyote mabaya ambayo itatendeka. Na nikiangalia kabisa yenyewe naona kwa hiyo boma kuna mali iko, lakini sijui ni kwa nini huyu mwanamke anafanyia hivi watoto kama hao, na hao watoto aliachiwa ni wake, sababu ni watoto nikiangalia naona mioyo yao ni mzuri sana, ni watoto ambao watakuja wamsaidie baadaye. Sababu wanamchukua kama mama yao. Sioni kabisa, nikiangalia mioyo ya hao watoto naona ni watu ambao wako sawa na ni watu ambao watakuja kufanikiwa baadaye.
Aya, tutashukuru sana daktari ukisimama na sisi ukiweza kutusaidia kwa hii kitu kwa sababu
Ningekuwa nilifika mapema kuanzia wakati ulikuwa unanipigia, lakini nimekuwa Busia, kazi nimekuwa nafanya huko na ndio maana sikukuwa napatikana kwa urahisi, lakini nimekuja kama nimejipanga. Ukiona nimetembea na hii mkoba yangu, jua tu kila kitu iko sawa na yote sisi tunatibu, lakini Mungu anaponya. Na naamini haki itapatikana.
Tutashukuru sana sana. Sasa tukirudi kwa upande wa Faith, anafaa aende shuleni venye nilikuwa nimekuelezea tu, mtihani ya karibia. Ndio maana tunataka tufanye wepesi ama kama kuna njia zingine tuone kama tunaweza saidiana na yeye angalau arudi shuleni aende akasome. Nadhani sijui ni school fees ya pesa ngapi alikuwa anadaiwa shuleni, bado sijaweza kujua yenye ilifanya kakaa miezi 5. Nadhani sio pesa kidogo hiyo yenye ilifanya kakaa miezi 5 yote, lakini kungekuwa na namna ingine ya kuzipata hata kwa hii kesi, labda yeye angeenda tu shuleni, tubaki na brother yake tuweze kushughulikia ama Simon.
Na iko hivyo, acha arudi aende concentrate afanye mtihani. Although amemwacha mbali kidogo, lakini si mbaya. Exam inatokanga form 1 2 3, form 4 ni just kidogo tu, si mingi, so naweza concentrate na ataenda afanye exam atoke, and then even if hata kama akirudi shule, sisi tunashughulikia mambo tukiwa na Chris. Jua Chris ni mwanaume, si kama mwanamke, juu yeye anaweza manage. Na unajua sahii ametoka shule, ashamaliza shule, ashamaliza form 4 na ako nyumbani. Sasa tunashughulikia, tukishamaliza kushughulika ndio atarudi university, ataenda shule sasa.
Nani, unaweza jua ni pesa ngapi alikuwa anadaiwa shuleni labda yenye ilifanya kakaa nyumbani miezi 5 hiyo?
Kwa sasa siwezi jua, itabidi nikifuatilia ndio nitakuja tukikutana na daktari mara ingine nitakuja niseme, nitasema ni ngapi, lakini kwa nao sijajua ama nitaenda nipige.
Yeye mwenyewe si anajua, anaweza tuambia. Yeye tunajua balance yako ya shule yenye ulikuwa unadaiwa ilifanya ukakaa miezi 5 shuleni, ama hajawahi lipa kutoka uingie fourth?
Kutoka dada aage, mother huyu step mother hajai lipa school fees.
Hajawahi lipa school fees.
Hajai lipa kitu.
Unajua hiyo kitu ndio ifike mtu akae miezi 5, hiyo inamaanisha walimu walikuwa wamechoka.
By the way, si ati ni shule ya day scholar, ni shule ya boarding.
Kutoka nifukuzwe sikuambiwa, niliambiwa endea school fees.
Akaniambia enda uambie mamako mkuje na yeye, hakuenda. Ndo ajue ni ngapi alipe.
Walikuwa waambie mama yako balance.
Alikuwa amemwambia aende angalie ndo alipe.
Alienda ama?
Hakuenda, akasema nikae nyumbani.
Unajua fee inalipwanga na bank. Sasa huwezi jua, I'm sure hawezi jua eh. Labda mimi sasa nitakuwa concern confirm ni ngapi ilikuwa, lakini unajua huwa hawezi jua juu fee inalipwa na bank, unalipa tu direct na bank, hawezi jua yeye kitu anapewa ni pocket money ndio ya kutumia tu ya matumizi kidogo kidogo.
Sawa sawa, Faith utapata usaidizi sawa. Uende shuleni hata kama tutakuwa na wewe, tunaweza jua venye tutaenda kuongea hata tukiungana na anko yako, tujue venye tunaweza enda kuongea na walimu ili wakuelewe, na wewe uendelee kufanya exam, wewe ufanye exam, si ndio? Yeah, ikiwezekana Simon tutapata muda tufike shuleni tuweze kuongea na walimu, si ndio? Yeah.
Itakuwa easy.
Yeah, nani Chris? Uko na kitu ya kusema? Tuko hapa na daktari. Amekwambia anaitwa Daktari Magongo.
Mi kenye ndasema ni kwanza sahii mi nasikitika, tushafika mwezi wa kuingia shule na sasa itabidi tu tuangalie story ya next year, unaona. So sasa kama daktari atatusaidia, naomba kwanza ashughulikie sister yangu aingie shule. Mi naweza ingia tu next year, ama pia Mungu akipenda next year but one, hakuna shida. Bora Bora tu niende tu shule nisome tu course yenye nataka.
Lakini usijali utaingia shule bro. Mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa sawa venye nimekupromise, mambo itakuwa sawa, sawa.
Sasa ndio naomba tu kwanza ashughulikie sister yangu, alafu tutaona venye hiyo mambo mengine itakuwa.
Okay, ni sawa. Naamini hata Simon tukiweza kwenda shuleni pia tutamweka daktari mbele yetu. Kama hata kama tutaenda na yeye, lakini tutaweza, nadhani anajua saa hizi kitu inaendelea, nadhani atasimama na sisi pia. Tukiweza kwenda kuongea na walimu watuelewe, waache mtoto shule ani asome, si ndio? Yeah, si ni hivyo daktari?
Lakini hiyo isiwapee wasiwasi. Hiyo ni kitu kidogo sana sababu kwa hiyo boma kuna pesa. Hiyo boma kuna pesa na mali iko. Na mtu mmoja tu hawezi sababishia watoto maisha yao yaharibike hivi. Hiyo hata mimi siwezi kubali. Mtu mmoja kuharibu maisha ya watoto, hiyo hapana. Mimi nitasimama nao na watoto watasoma. Na hata huyu msichana najua ako nyuma sana sababu hii miezi ambayo amekaa nyumbani hajakuwa akisoma, sababu nikiangalia hata kwa boma pahali amekuwa anakaa kumekuwa na visirani tu. Hajakuwa anapata muda wa kusoma, akili haijatulia. Lakini nitamsaidia. Mtihani atapita. Sababu nikiangalia naona ni watoto ambayo watakuja kuwa watoto wa maana huku mbeleni. Ni watoto ambaye wanajituma sana na wana roho nzuri. Unajua mi naangalia roho ya mtu. Hata nikikuja kukusaidia naangalia roho yako, naona ni mtu ambaye nikikusaidia huku mbele ukifanikiwa utakuwa mtu wa aina gani. Jua kuna wengine unasaidia tu anajifanya hapo, lakini akishafaulu ni mtu roho mbaya kabisa, lakini mi naangalia roho ya mtu kwanza.
Wako sawa hawa.
Ni watu ambaye wako sawa. Watu ambaye roho yao iko sawa. Ni watu ambaye ukisaidia wakifanikiwa ni faida hata si kwa sisi, kama watakuja kutusaidia pia sisi, hata waninunulie koti ingine. Unajua hata
Ni Chris, unafaa ununulie daktari koti. Msurprise akikusaidia.
Mambo ikienda vizuri nitamnunulia suti mpya.
Hiyo ndio furaha yangu nikiona unaniletea koti kama hii. Na mimi nafurahia, naona kweli. Najua ukisaidia mtoto ya mtu afaulu, sio lazima akuwe wako ndiye akusaidie. Hata wa jirani umsaidie afaulu. Pia hiyo naye ni furaha.
Ukweli.
Sababu huwezi jua atakusaidia wapi huku mbeleni. Huwezi jua atakuwa nani. Lakini mi nimeona hawa watoto na hata mi imenigusa sababu unajua huwa na deal na kesi zingine, lakini hii ya leo imekuwa tofauti sana. Hii ya leo inafaa niishughulikie kwa haraka sana na bila kupoteza wakati. Huyo mama amefanya vituko mingi sana, nikiangalia hata mpaka nashindwa niwaeleze na lugha gani, sababu zingine ni mambo ya aibu sana ambayo amekuwa akifanya, na nadhani mmekuwa mkishukushuku vitu
Vitu mingi sana tumeshuku.
Vitu mingi sana mmekuwa mkishuku, lakini anafanya vitu ambayo si mzuri. Na pesa mingi huyo mwanamke amekuwa akipeleka kwao. Pesa mingi iko kwao, sababu ni mtu ambaye hapo amejikinga tu mvua, sio mtu ya kukaa. Mtu ambaye anajua wakati yoyote atatoka. Hata ako na plani ya kuuza hiyo nyumba. Na nadhani kuna wakati alikuletea karatasi usaini.
Lakini sikusaini, nilikataa.
Ulifanya vizuri sana. Alikuwa na mbinu ya kubadilisha vitu, sababu unajua vitu mingi sana hata hujajua, lakini vitu mingi imeandikwa kwa jina yako. Vitu.
Kwa hivyo hiyo vitu bado iko kwa jina ya Chris, yani daktari?
Kuna
Ama kuna zenye alifanikiwa kubadilisha?
Kuna yenye alikuwa anajaribu kubadilisha lakini ikamshinda, sababu huyu kijana nashukuru sana, ni kijana mwerevu. Alisimama na kumuuliza hii na saini ya nini, lakini nashukuru huku sign, sababu ungekuwa ulisign ingekuwa mali yote iko kwake, lakini kuna zingine ambaye amenyakua na mingi ambaye hata hamjui pahali ziko. Na nitaanza kuonyesha moja baada ya ingine. Na naamini kila kitu itarudi kwenyu, na msichana shule ataenda, hata we shule utaenda. Hii hakuna hata kuenda ati next year, shule huko unaenda hii mwezi, sababu kila kitu itakuwa sawa. Sababu nikifika huwa nakuja kama nimejipanga. Na hata saa hii tunavyoongea hivi, kuna pahali ameenda na ameenda kushughulikia huyo ango yenyu, anataka muangamize, sababu aliona yeye ndiye anajaribu kuleta kichwa. Mama mjuaji sana, huyo mwanamke ni mjuaji, vitu ambaye anafanya si mzuri. Sababu nikiona kwa hiyo boma kuna machafuko sana. Kuna machafuko ambayo mnahitaji maombi kabisa, lakini nikiwa hapa kuna dawa ambayo ndawapea kinga. Kwanza tukitoka hapa huyo ango yao, kuna dawa inafaa nimpea kinga, sababu amempangia mambo mengi. Hata unaona ulikuwa na hesabu ya kuenda kwa kotini. Nilikuwa nauliza angoni.
Kwa nataka tuende kotini kushughulikia mambo. Kitu kuna mambo na hiyo koti anaweza hongana pia huko.
Serikali mambo yao wanaendanga polepole kitambo, wafuatilie wafuatilie, na watoto wanaendelea kuumia, sababu najua hawa, na hata nikiona ungeenda kotini haungefaulu, baada angeshinda kesi.
Daktari, nikuulize, sijui kama hii ni kitu unafaa utuambie saa hizi ama utatuambia baadaye. Baba yao watoto walifariki, lakini hawajui baba yao alifariki nini. Kwa sababu wanasema kifo yake yenye alifariki ilileta wasiwasi kidogo, hawakuelewa alifariki nini, na walifichwa mpaka ugonjwa alifariki, mpaka leo hawajaijua alifariki nini. Unaweza tuambia saa hizi ama?
Mimi nikiangalia, sababu wakati umeniuliza hiyo swali na nikapata picha kamili ya mambo ambayo ilitendeka. Huyo mzee kifo ambaye alikufa ni kifo ambaye ilipangwa, na mtu ambaye alipanga ni mtu tu wa ndani kabisa kwa familia, na sitamtaja kwa saa hii, sababu unajua kuna wengine hapo mioyo yao ni nyepesi na kidonda ndio imeanza kupona tena, ukisema usumbue tena, lakini mtu ambaye alihusika ni mtu alihusika. Na yuko na hata mwenyewe nitamleta hapa akiri mbele yao kwamba ni yeye alihusika, ni mtu alihusika.
Kwa hivyo haikukuwa ni ugonjwa aligonjeka?
Si ugonjwa, ni dawa alitegwa ndio ikapelekea kifo chake.
Tulikuwa hapa na soja pia mwenye alikuwa analinda kwa boma ya kina nani, ya kina Chris na Faith. Yeye pia akatuguzia kwamba alikuwa kuna sumu alipewa aenda ekewa watoto wauawe, lakini alikataa yeye kulingana na roho yake alikataa kuwaua. Unajua story zingine unafaa tufuatilie tujue kama ni ukweli ama ni uongo. Inaweza kuwa ni story zilikuwa zinawekwa tu, si ndio nani Simon?
Inaweza kuwa lakini soja hawezi danganya. Juu amekaa kwa hiyo familia muda mrefu, sasa hawezi danganya. Hawezi danganya. Mimi namwamini.
Hiyo time amekaa kwa hiyo gate mpaka akapewa nyumba hapo na brother yangu, hawezi danganya.
Unajua mbona mimi nauliza hivyo? Unajua kwa hii nini, kwa hii story venye tuko hivi, kwa hii issue venye iko hivi. Unajua huyo mama hata anaweza ongea na soja akijua labda tutakuja kumtafuta, akikuja aseme tu mambo anasema.
Soja si rahisi ongea naye. Soja kwa hiyo roho alikuwa nayo, kama hakuwekea watoto sumu, hawezi rudi aenda ongea na huyo mama, labda amhonge amfanyie chochote, itakuwa ngumu sana. Juu unajua kama alipewa sumu hakuweka, hii ya kumtafuta saa hii itakuwa ngumu sana. Akitafuta hawezi ongea naye, hawezi mhonga kumhonga yoyote eti like eti hiyo kesi akatupilia no. Itakuwa ngumu sana.
Na najua hata kufikia saa hizi huyo soja I'm very sure kwa life yake iko in danger kwa sababu
Iko in danger juu pia anahofia juu ashatoa siri. Lakini mahali yako ilimpigia simu akaniambia yuko mahali mbaya, mahali yako ako tu mahali sawa.
Na mliongea naye kutoka tumetoka hapa?
Tuliongea naye akaniambia yuko sawa, mahali yako security iko tu sawa. Ako tu sawa, ako tu safe.
Basi pia huyo soja mimi nilikuwa nataka niongee na daktari kwa sababu niliona ni mtu ako na roho mzuri sana. Mtu mwenye ako na roho mbaya angefanya hiyo kitu kwa sababu ya pesa yenye alikuwa anapewa 100K. Angefanya, si ndio? Mimi nilikuwa nataka tu niongee na daktari kama unamuona mahali yako daktari, na kama kuna maneno yako unaweza mfanyia akiwa mahali hako, ama kama unaweza mleta, sijui wewe ndio utachagua mwenyewe. Nilikuwa naomba umkinge pia tafadhali.
Hiyo nimekusikia na wakati mmekuwa mnaongea, nimekuwa namuona na mahali yako, naona kwamba ndio pia maisha yake iko hatarini, sababu huyu mama ndio maana nimewambia sio mtu mzuri. Ni mtu ambaye hata afadhali pepo. Yeye sasa ni pepo mara mbili. Ni mtu ambaye anacheka na wewe saa hii, kesho amebadilika. Ni mtu ambaye ameweka pesa mbele, tamaa. Unajua hakuna kitu mbaya kwa hii dunia kama tamaa ya pesa. Inaweza kufanya ufanye chochote sababu ya pesa. Na mimi nitasimama na nyinyi na hakuna kitu mbaya ambayo itatendeka. Mkuwe na imani na mkuwe na amani. Wakati nimefika hapa, mambo yote mimi niko nashughulikia na nataka nianze saa hii, si ati hata ndaanza baadaye. Kila kitu naanza kushughulikia saa hii na mtapata majibu. Ndio.
Tashukuru sana daktari. Tashukuru sana. So tukuwe na imani nani, Simon Faith. Tukuwe na imani Chris, tukuwe na imani kwamba mambo itakuwa sawa.
Sisi tunaweza wekewa kinga.
Haina shida. Lazima nyinyi ndio mtakuwa hata watu wa kwanza kuwekewa kinga. Kwa sababu nyinyi ndio watu pia mko kwa life nyingine ngumu sana hata kuliko mtu mwingine bro.
Sawa sawa.
Sawa sawa.